Hapa ni Kigamboni Geza Ulole, upande wa bahari. Leo nimekuja kuwatangazia boma la ghorofa ambalo linauzwa kwa bei ya shilingi milioni 170. Ukubwa wa eneo lake ni square mita 1200 na umiliki ni hati kamili ya wizara. Eneo linaanzia hapo kwenye huo ukuta kama unavyoona, eneo linafika mpaka hapa square mita 1200, hati ya wizara, bei milioni 170 za Kitanzania. Umeona eneo linafika mpaka hapa. Boma letu la ghorofa ni hili hapa. Kama unavyoliona eneo ni kubwa, na hapa nikupeleke mazingira upande wa nyuma ili uweze kujionea vizuri zaidi. Boma hili linatizama barabara ya mtaa. Hapa ni upande wa nyuma. Kama unavyoona boma letu la ghorofa limejengwa kwa ramani ya kisasa. Chini kuna vyumba viwili vyote master, sebule, dining pamoja na jiko na ngazi za kupanda juu, lakini pia ramani yake juu itaenda vyumba vinne ambavyo ni vyote ni master. Twende ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Umeona tajiri eh? Majina wenzako kama unavyoona, hii hapa ni baraza, hapa tunaingia sebuleni. Hii hapa ni sebule, sitting room. Umeona? Hapa tunaelekea kwenye dining room ambayo ni hapa. Hapa tunaelekea kwenye jiko, open kitchen kama unavyoona. Jiko ni kubwa, dining kubwa. Hii hapa ni store. Na huu ni mlango wa kutoka nje, mlango wa nyuma. Hizi hapa ni ngazi za kupanda juu, nitapanda ukajionee. Hichi hapa ni choo cha public. Hiki hapa ni chumba master, na hiki hapa pia ni chumba master tajiri kama unavyoona. Ghorofa limejengwa kwa imara. Hapa napanda juu, na hii ndio ramani yake ya upande wa juu kama unavyoona. Ghorofa hili lipo mita 200 kutoka baharini. Umeona bahari ile pale, bahari ile pale mbele pale, ile unaiona ile, hiyo ni bahari tajiri. Nitakupeleka ukajionee vizuri zaidi. Twende baharini ili ukajionee bahari vizuri. Umeona tajiri eh? Bahari hiyo hapo, bahari ndio hiyo hapo kama unavyoiona. Boma letu la ghorofa hili hapa. Umeona boma letu hili hapa, jambo kwa ushahidi. Umeona ndio boma letu. Na bahari ndio hii hapa tajiri kama unavyoiona. Kigamboni Geza Ulole. Karibuni na asanteni kwa kunisikiliza.